Hali hii imezidi kiasi, ndipo sasa kamati ya maafa ya taifa inaongozwa na Waziri Mkuu ilileta timu ya mawaziri na makatibu wakuu 16 kupita maeneo yote nchini kuona athari imekuwa kubwa kwa kiasi gani na kuanza zoezi la kusaidia kuokoa maisha ya watu. Moja, kuanza kuokoa wale walioko kwenye maeneo hatarishi, waliovamiwa na kuzungukwa na maji. Tumeleta maboti yanaendelea kufanya kazi hiyo ya uokozi, lakini muhimu zaidi ni kuhakikisha kwanza wanapata maeneo ya malazi, kwa sababu nyumba zao na mahali wanapoishi ni maeneo hatarishi, kama ambavyo mnaona kwenye kambi hili hapa Chumbi. Mbili, kutafuta chakula. Ofisi ya Waziri Mkuu na serikali kwa ujumla kupitia kamati ya maafa imeendelea kuunga mkono jitihada za wilaya na mkoa kuhakikisha kwamba angalau kambi hili na waathirika si hapa tu, mpaka kule Kilombero, kule Mlimba, tumeendelea kutoa huduma ya chakula kama njia ya msaada wa awali. Tunaendelea kufuatilia uharibifu uliopo. Miongoni mwa miundombinu iliyoharibika ni pamoja na barabara zetu. Tunachofanya sasa, hatuijengi barabara hiyo upya, tunatengeneza maeneo yaliyoharibika ili watu waweze kupita. Tunasubiri hali ya hewa ya mvua ikamilike. Mvua ikishatulia, jua limeanza kuwaka, tathmini ya kina itafanywa na ujenzi wa barabara hizo utafanywa. Tuna hofu leo kufanya tathmini kuijenga upya barabara hiyo mvua zikiwa zinaendelea. Tunaweza kuziweka bilioni 1 barabarani kurudisha hali ya barabara, lakini baada ya wiki inakuja mvua tena, bilioni 1 inafutika. Tunachofanya sasa pia kwenye maeneo kama kule Morogoro, njia ya reli ya treni, ile reli imebomoka kabisa. Kuna eneo la mita 20 kwenda chini mita 15 imeachwa tu reli inaning'inia, treni haipiti na hakuna usafiri. Tumezungumza kwa kina, angalau kutoka Mlimba kwenda Dar es Salaam kunapitika. Tumeitaka sasa TRC ile reli, ile treni ya Mwakyembe ile ndogo ile iwe inaenda mpaka Morogoro Mlimba, ili kuwasaidia kuweza kuwahudumia wananchi wetu kule Mlimba, waje angalau Morogoro mjini na maeneo mengine waweze kufanya shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, wana Rufiji na wana Kibiti, serikali yenu iko kazini kuwahudumia. Maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka Watanzania wanaopata athari wahudumiwe, tunaendelea na kazi hiyo. Na ndio kwa sababu namuona hapa mkuu wa wilaya na kamati yake, mnamuona hapa mkuu wa mkoa na kamati yake, mnaona Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, mmeona mawaziri wako hapa. Si hapa tu, wako Mlimba huko, nimewaacha wengine. Na ile kamati ya maafa ya kitaifa ipo kila mahali, mkurugenzi mkuu yuko hapa station kuhakikisha kwamba wale waliopata athari wote mnahudumiwa.